Kinga za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zipo nyingi mno. Kwa haraka haraka chukua 10 hizi. Jambo la kwanza, wudhu. Ukikaa na wudhu, Allah amekuhifadhi. Kaa na wudhu muda wote kama wema waliopita, na wudhu ukitenguka, karinyua wudhu. Kinga ya pili, soma sana Ayatul Kursi. Ndani yake Allah ametajwa mara 17 wazi wazi na kwa kificho. Na kwenye Qur'ani inaitwa ni a'dhamu ayatin fil Qur'ani al-Karim, aya tukufu kweli kweli katika Qur'ani nzima ni Ayatul Kursi. Nakumbuka kile kisa cha Abu Huraira wakati analinda Baitul Mal, sadaka za Waislamu. Mtume aliwaweka masahaba kwa zamu. Ilipofika zamu ya Abu Huraira, analinda mazao, analinda vyakula, mahindi na kadha wa kadha. Usiku wa manane anasikia mahindi yamepasuliwa, yanadondoka katika chombo. Kawaida ya haya mazao, ikiwa utatoboa yakiwa juu ukakinga chombo, mwanzoni wakati yanadondoka yanatoa sauti. Abu Huraira akamka kuja namkuta babu kizee ana zaidi ya miaka 100. Akamwambia, nisamehe, analia, nina wajukuu, nina watoto, njaa, hali mbaya. Akamhurumia, akamwacha. Kesho yake karudi tena hivyo hivyo, akamwacha. Siku ya tatu akamkung'uta vibaya sana kwa viatu vyake, akamwambia, leo nakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ila hilo tu, usinipeleke kwa Mtume, nitakupa faida itakayokusaidia katika maisha yako. Na kuhusia, shikamana sana na Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho. Shikamana na Ayatul Kursi muda wote, na ukiisoma shaitani wala babalao Iblisi hawezi kukusogelea. Akamwacha, kampa faida. Alfajiri yake Mtume anatabasamu. Ah, Abu Huraira, vipi mateka wako umemfanya nini mateka wako? Sema Rasulullah, habari unazo? Akasema ndio. Abu Huraira, unamjua nani alikuwa akikuchezea siku tatu mfululizo? Akasema hapana. Akamwambia ni Iblisi mwenyewe baba lao. Akasema ya Rasulullah, lakini nimemfaidi, nimemtandika kweli kweli, lakini kubwa nataka kumburuza nimlete kwako. Akaniomba, akaniambia niahidi nitakupa faida, niahidi usinipeleke kwa Bwana Mtume. Faida gani? Akamwambia shikamana na Ayatul Kursi, ukiisoma majini, mashaitani na hata baba lao Iblisi hawezi kukusogelea. Mtume akasema ama kweli, amesema kweli, ingawa yule bwana muongo fiksi kamba nyingi kwenye hili kapatia. Kinga ya tatu, aya za mwisho katika suratu Al-Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mpaka mwisho. Kinga ya nne, qul huwa Allahu ahad, sura nzito sana. Kinga ya tano, qul a'udhu birabbil falaq. Kinga ya sita, qul a'udhu birabbin nas. Kinga ya saba, suratul Fatiha. Walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, sura nzito katika sura za Qur'an. Kinga ya nane, uradi niliyotangulia kuwasomea, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Kinga ya tisa, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Unajua maana yake? Najikinga kwa majina ya Allah yaliyokamilika kutokana na shari alizoziumba.
Bwana Mtume anasema ukisema mara tatu hautopata shari. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, mara tatu. Kinga ya 10, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kwa jina la Allah ambalo hakuna madhara yatakayopatikana baada ya kutaja jina lake ardhini wala mbinguni, naye ni msikivu na ni mjuzi. Bwana Mtume anasema ukisoma dua hii mara tatu, ukaenda sehemu yoyote ya ajabu, sehemu ngeni, umeenda kijiji fulani kinasifika kwa uchawi, ukasema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu, hakuna madhara yatakayokupata.